Yes, ule wakati ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, ule wakati ambao watazamaji wapenzi wa soka la Afrika walikuwa wakisubiri kwa hamu ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League na ligi ya shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Rasmi hatua ya awali imeanza kujulikana, wapinzani watakutana na nani? Young Africans wao wamepangwa kukutana na Vital'O FC ya nchini Burundi, lakini baada ya mshindi kati ya Vital'O FC na Young Africans watakwenda kukutana kati ya Villa ya Uganda na Commercial Bank. Hizo timu mbili mshindi wake ndo atakutana na Young Africans, huku Azam FC wakikutana na kigogo APR ya Rwanda. Baada ya hapo Azam anatakiwa kukutana na mshindi kati ya JKU na Pyramid ya Misri ya Fiston Kalala Mayele, ndipo waweze kutinga hatua ya nusu ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, Azam FC anaweza akatoboa kwa APR? Je, anaweza kutoboa mbele ya Pyramid kama atamuondosha JKU kigogo kingine hapo? Lakini Young Africans wao wameokota dodo chini ya mparachichi hapa, wanakwenda kuwatandika Vital'O FC. Kama atafanikiwa, wanakwenda kucheza na mshindi kati ya Villa ya Uganda ama Commercial Bank. Tunaiona Young Africans kwenda kucheza hatua ya makundi au ni Azam FC, wote wanaanzia hatua ya awali. Lakini pia Simba Sports Club wao wakisubiria mshindi kati ya Jamhuri na timu moja ya bingwa kutoka Libya. Baada ya hapo watakwenda moja kwa moja hatua inayofuata. Kama watafanikiwa kufuzu, watakwenda hatua ya makundi. Lakini mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu ni Azam kumfunga APR ya Rwanda, kisha asubirie mshindi kati ya JKU na Pyramid. Kumbuka JKU Sports Club hii ni ya Zambia, ni ya Zanzibar, ambapo wakifanikiwa Pyramid kuwafunga JKU ya Zanzibar, basi watakwenda kukutana na mshindi kati ya Azam na APR. Je, Azam FC akikutana na hawa Waarabu wakina Fiston Kalala Mayele watafanikiwa kuwaondosha? Hakika Azam hana bahati kwenye michuano ya kimataifa, lakini lolote linaweza likatokea. This is football.